Shetani ndio linasema wewe bibi.
Wewe mimi mke wangu wa ndoa sio sijamokota ujue.
Mke wako ndoa mbona hakutaki? Mbona hakutaki?
Hamna ustazi hapa.
Unasikia hiyo?
Huo malaya. My dear Kiswaswadu. Niambie.
Poa tu.
Nishe vipi?
Safi.
Mbona umekulu sana peke yako nje, umeniacha mimi ndani kimya nimekomaa tu.
Haya, jua linavyowaka na humo ndani joto.
Kwani feni sipo?
Yaani jua na hiyo feni.
Ehe.
Hiyo feni yenyewe inatoa moto.
Sema mke wangu Kiswaswadu. Unajua sasa hivi sikuelewi. Hii wiki ya pili mke wangu. Swala la tendo la ndoa unaninyima kwa nini? Na we ni mke wa ndoa halali. Mke wangu.
Sio kukunyima.
Ila
Mume wangu, huu mwili nao kuna muda unachoka.
kwa hiyo
Nahitaji kupumzika, lakini wewe unachokitaka kama kuku, ukitaka umepanda, ukitaka umepanda. Muda mwingine nahitaji kupumzika. Uwe na haki ya tendo.
Kiswaswadu utambue wewe ni mke halali wa ndoa, sio msela wala sio muuni. Kwenu umeacha kitanda, kwenu umeacha godoro, kwenu umeacha ugali, kila kitu. Hapo umefuata kazi moja tu, tendo la ndoa. Kwa nini unanyima mke wangu?
Sasa nitakuwa na hilo tendo la ndoa tunafanya bila haki kweli?
Kwa ina maana wewe ukulizia ni kuwa mimi kiufupi.
Mwili umechoka, nahitaji kupumzika. Ndio hivyo mume wangu, kuna muda nahitaji kupumzika. Mwili nao unahitaji upumzike mtu, lakini wewe unataka uone
Nini? Umeshaanza komedi zako nini? Yaani baada ya kuongea mimi swala la tendo la ndoa tunaanza kuleta vituko vituko vyako hapa. Si ndio hivyo?
Mume wangu tumbo.
Mbona muda wote tumbo alikulalamika hapo, hujalalamika wala hajauma, nipo ndani kimya nimeuchuna.
Au.
Mbona muda wote uko tumbo alikumi baby?
Mume wangu tumbo linaniuma kweli.
Kwani upo serious?
Tumbo linaniuma mume wangu.
Upo serious mke wangu?
Tumbo linaniuma.
Jamani, kwa hiyo tufanyaje?
Mpigie simu stars.
Mama yangu. Nipige simu ustazi. Jamani. Kumbe upo serious.
Oh!
Pole mke wangu.
Ah!
Kwa tumpigie ustazi.
Mume wangu tumbo linaniuma.
Pole mke wangu. Pole mke wangu. Ustazi. Salamu alaykum. Ndugu yangu na shida hapa nyumbani. Mke wangu ana matatizo, tumbo linamsumbua, kichwa kinagonga, afu sielewi, sijui ana maruerue. Unaongea na kisauti ustazi wangu. Tafadhali naomba uje unisaidie hapa nyumbani kwangu. Haya, asante. Mke wangu anakuja dakika 0. Vumilia atapona. Pole mke wangu. Anakuja sasa hivi ustazi. Sasa hivi anakuja. Jamani, kimekuta nini mke wangu?
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Ndio.
Karibu shehe wangu.
Safi, habari yako?
Amani kabisa.
Wewe ndiye mgonjwa nyewe.
Ndio mgonjwa wetu bwana.
Mama tena vipi tena?
Ndio bwana ugonjwa wenyewe unamsumbua hapa.
Inabidi tumuombee dua huyu kidogo.
Maana tumbo linamsumbua.
Hebu sogea upande wako kidogo. Una kaniki?
Ya ipo.
Hebu kamletea nguo nyeusi kaniki, kaniki kwanza. Sogea hapa mama. Kwanza shida nini zaidi?
Na tumbo, kichwa kinaniuma.
Ngoja tutajua tatizo.
Hiki hapo sasa.
Okay, haya mfunike.
Oh.
Watakuwa na shetani mbaya, mfunike vizuri. Mfunike.
Haya.
Mfunike sawa. Tumuombee dua huyu.
Msaidie mke wangu sasa.
Okay. Huyu ana shetani sawa. Shetani hili libidi litoke sawa.
Ndio.
Shetani kama ni shetani wa subiani, basi achana na mwanamke. Kama shetani wa mapenzi, basi tujue leo ni shetani ya aina gani. Inaonekana kabisa huyu mama huyu mke una wiki kama ya pili hujapata tendo la ndoa.
Na wiki ya pili shehe wangu sijapata mimi tendo la ndoa.
Ndio. Pole sana. Huyu baba na wiki ya pili hajapata tendo la ndoa. Ikiwezekana basi no problem, shetani huyu atoke mara moja. Shetani toka wewe. Hakuna kukaa ndani ya mwili wa binadamu. Shetani ni hatari sana. Kwa nini unamfuata fuata?
Oh.
I would like to know shetani kibwengo. Where have you been? Sema unachokisikia. This dog. Kwa nini wewe?
Unamtesa mtoto wa watu.
Msaidie ustazi mke wangu.
Why kumtesa mtoto wa watu? I don't know kumtesa mtoto wa watu. Amekuwa jini mbwa. Amekuwa shetani mbwa. Anabwaga kama mbwa, sasa inakuwaje hapa? Ni shida sana, shetani lake kutoka ni shida. Hata tuliuliza linataka nini?
Naomba msaidie.
Shetani unataka nini? Wewe shetani mbwa. Jini mahaba. Hebu sema sasa. Unacholisikia wewe jini mbwa. Ongea wewe jini mbwa, si mbwa koko, si mbwa poli.
Mambo zenu.
Mambo zetu ziko sawa.
Mambo mabaya.
Mambo zenu.
Mambo zetu kama unavyotuona tuko hapa kwa niaba yako.
Mimi jini mbwa.
Unaonekana kweli jini mbwa. Shida gani?
Nimetoka bandani.
Ndio.
Simtaki huyu,
Nani tena?
Ai, jamani.
namtaka shi.
Ongea taratibu moja moja tu maneno yako yasikike eleweke. La kwanza niliposikia kwamba kumbe wewe hakutaki, una sura mbaya, unaona bwana, la kwanza hiyo. Ehe.
Simtaki huyu bwana.
Ndio.
Nakutaka wewe she. Umevaa umependeza. Kanzu inang'aa.
Safi. Safi sana. Umesikia? Nimesikia yote kwamba wewe kwamba hakutaki, una sura mbaya. Ananitaka mimi hustazi ambaye kwamba handsome boy je, ndo vile. Wewe hakutaki, sura yako haijakaa vizuri kidogo.
Ustazi, huyu mke wangu.
Pamoja na hilo ni shetani linasema kwa nasema mke shetani na wewe.
Naomba umsaidie wewe, si ustazi.
Msaada nini inabidi kama vipi hapo ndio hivyo tena naye.
Niachana naye vipi ustazi, mimi huyu mke wangu.
Sasa jini inasema wewe hakutaki, utamlazimisha jini.
Una mikono mizuri, endelea kushika.
Unaona sasa, unaona sasa. Unaona sasa. Unasikia? Yaani jini linasema ukweli kabisa kwamba wewe hakutaki, una sura mbaya. Anamtaka ustadi limependeza kwa raha zangu.
Ustazi, mimi huyu mke wangu ujue.
Hasa mimi au jini ninazungumza? Jini ndo limesema hivyo. Ninataka unaona kazi.
Ustazi.
Ndio.
Tuondoke ustazi.
Unaona kazi.
Haiwezekani hiyo. Mke wangu mimi nipo huku bwana.
Wewe. Ayo wewe uko vipi? Unasikia? Wewe hakutaki, una sura mbaya. Ndio shetani linasema. Achana naye au ulekanaka nango kwa usukuma.
Bwana.
Unaelewa bwana sasa jini.
Mama.
Jini limesema kwamba alikutaki. Sasa kitu gani?
Jini vipi wewe mzee? Wewe mimi mke wangu bwana, acha umalaya wako bwana wewe. Mambo gani haya?
Eti si kwa jini limesemaje? Unaona hiyo kazi?
Nasemaje mzee wewe ustazi?
Tuondoke. Twende.
Muondoke wapi wewe ustazi? Mimi mzee mume wake, ni mimi mke wangu wa ndoa huyu sijamokota bwana.
Nenda kumtoa shetani nyumbani.
Haiwezekani bwana. Mimi
Haiwezekani bibi.
nitaenda kumtibia mwenyewe kwa njia yoyote.
Hata shetani linasema wewe bibi.
Wewe mimi mke wangu wa ndoa sio sijamokota ujue.
Mke wako ndo mbona hakutaki? Mbona hakutaki?
Hamna ustazi hapa.
Unasikia hiyo?
Huo malaya.
Mara mwenyewe ulione. Mtu utakiwi. Unasikia anavyosema wewe bibi?
Nenda huko.
Unasikia mtu anasema tena mtaka usitazi alafu ana yule hamtaki, ana sura mbaya kama something ya beberu. Jini inasema na ananitaka usitazi ni samboi. Haya kuna baya jamani. Eti walimwengu. Si nimependwa.